Mgombea wa urais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana Singida. Mheshimiwa, serikali ya awamu ya sita ilielekeza fedha isiyopungua bilioni 15 na ushehe katika jimbo letu la Ilongero, na fedha hizo zilitumika kwa ajili ya ujenzi mbalimbali ikiwemo shule za msingi, za sekondari, kuchimbia visima ya maji, kujenga daraja mbalimbali, na kila sababu ya kukushukuru kwa niaba ya wananchi wa Kilombero niseme asante sana Mwajefi Aino, na hadi chenji imebaki. Isitoshe, Mheshimiwa mgombea, wana Ilongero waliomba na waliwasilisha kilio chao ambaye ilikuwa soko kwa ajili ya mazao, na serikali ya awamu ya sita ilishapitisha katika bajeti bilioni 2.4 kwa ajili ya ujenzi wa soko katika njia panda kwenye kata ya Meria. Kwa hivyo nikushukuru sana Mheshimiwa Rais, tunachoomba ni baraka zako ili Mheshimiwa mgombea wa urais, tunachoomba ni baraka zako ili tufanyikiwe. Isitoshe, Mheshimiwa mgombea wa urais, kuna fedha zilielekezwa bilioni 17 kwa ajili ya kujenga bwawa ya umwagiliaji katika kata ya Msange. Bilioni 17 ni fedha nyingi sana tukiunganisha pamoja na hiyo bilioni 15 tulizozipokea na kuzielekeza katika ujenzi ya maendeleo ya jimbo letu. Mheshimiwa, nina kila sababu ya kukiri kwamba ujenzi ulishauanza na imefikia mahala pazuri. Tuna kila sababu ya kukushukuru, na hiyo itatuwezesha wana Ilongero karibu kata 4, na isitoshe wajirani zetu wa Manyara kata kama 4 pia watatumia fursa hiyo na neema hiyo. Ndugu zetu wa Iramba watatusamehe kwa hilo, kwa sababu mama ametupenda zaidi kuliko nyinyi. Ilongero safi. Mheshimiwa mgombea, tunaelekea katika ujenzi wa barabara. Serikali ilishapitisha bajeti ya barabara ya lami kutoka TRA kwenda Kinyeto mpaka Sagara. Mheshimiwa, hiyo bajeti ilishapitishwa, tunachosubiri ni ujenzi kuanza, na Mungu akikubariki ukishashika dola, basi tunaomba maelekezo yako Mheshimiwa mgombea. Mheshimiwa mgombea, kuna barabara inaitwa Njiku Ilongero mpaka Haydom. Barabara hiyo imejengwa kama kilomita 10 hivyo, na bajeti ilishapitisha kilomita 11.5 mpaka hospitali ya Ilongero, lakini ujenzi haujaanza. Mheshimiwa, Haydom ni mpakani kwa Manyara katika mkoa wa Manyara, na hiyo itatuwezesha sana wakulima wetu na wafugaji kusafirisha mizigo yao pamoja na mazao na mifugo. Isitoshe, kama unavyojua kwamba barabara hii inaweza ikaunganika pale Galapo hadi Jangalo kwenda Mrijo juu, Mrijo chini, kuunganisha na Kiteto na kuunganika hadi njia panda ya kwenda Nairobi. Kama unavyojua kwamba wananchi wa Kenya Wao hawana muda kwa sababu wanaandamana sana. Basi Ilongero tuko tayari kusafirisha mazao yetu kwenda Kenya pia ili tuweze kutafuta soko ya nje. Mheshimiwa mgombea, ombi maalum ambayo nimepokea kwa wana Ilongero. Tuna zao ya dengu ambayo mheshimiwa tumezihifadhi, tumekosa soko. Pale ambapo ukiingia tu mheshimiwa, tunaomba maelekezo yako ili wananchi wetu wa Ilongero waweze kuuza na waweze kufanikiwa. Nimalizie kukushukuru sana, karibu sana Singida, wana Singida wote kwa ujumla. Oktoba 29 tunatiki kwa mgombea wetu wa urais Mama Samia Suluhu Hassan, wagombea wote wa ubunge pamoja na diwani katika jimbo letu na mkoa wetu wa Singida.